Kazi kubwa tulionayo, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza sisi ni kuhakikisha kwamba hizi fedha bado tunazigawa kwa haki kwa kutumia vigezo vilivyo wazi vinavyotabirika, ili mtu ambaye anakosa mkopo anaweza akakata rufaa ikifika hata kwa waziri. Sisi kazi yetu ni kucheki tu vigezo tulivyoviweka vimetumika sahihi au sio sahihi, na bodi ya mikopo bado ina maelekezo ya kuhakikisha kwamba anazidi kuwa transparent na kuweka vigezo wazi na kuvitumia inavyotakiwa na kuondoa aina yote ya upenyo wa mtu kupenyeza mtu kupata mkopo ambaye hakustahili, ili walau kama fedha hazitoshi basi ziwafikie wale ambao wana mahitaji makubwa zaidi kuliko watu wengine. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hilo tunaendelea kukazia mkazo marejesho ya mikopo, kwa sababu ni mikopo, waliopata ajira wana wajibu wa kurudisha fedha hizi kwa ajili ya kuhakikisha watu wengine zaidi wananufaika. Mkazo mkubwa unawekwa na mkakati maalum umeandaliwa na bodi ya mikopo kuhakikisha kwamba tunaongeza marejesho. Mbali ya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, na kengele imeshalia, chini ya uongozi wa rais wetu aliagiza, na mnakumbuka bunge lako tukufu lilipitisha kwamba tutoe scholarship kwa mara ya kwanza. Tangu tuanze cost sharing, serikali ilikuwa haitoi scholarship kwa degree za kwanza, lakini rais wetu alipoingia madarakani aliagiza kwamba sekta iandae scholarship kwa ajili ya wanafunzi, ambayo hatimaye bunge lilipitisha na sisi tumeita Samia Scholarship, ambayo inafanya vizuri zaidi na sasa hivi wanafunzi wengi wamenufaika. Mnakumbuka bajeti hii tunayotekeleza, Mheshimiwa Naibu Spika, tulipewa vile vile maelekezo kutoka ofisi ya Rais kwamba Rais amesema anataka kuona mkopo inaongezwa kwa vyuo vya kati. Kwa hiyo tulianza kwa kutenga bilioni 48 kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma vyuo vya kati kwa ajili ya kujipatia mkopo, na tumeanza kuadminister kwa kuangalia maeneo ya vipaumbele. Tutaendelea kuona utekelezaji wake unaenda vipi. Ningependa kutoa taarifa kwako na kwa bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba wapo wadau mbalimbali ambao wameiunga serikali mkono na wengine wamekuja wamesema sisi tunataka kumuunga mkono rais wetu. Kwa mfano, KCB Bank yenyewe imeamua kutoa scholarship kwa wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo vya VETA. Wanatoa fedha na kukirimu wanafunzi kwa 100%. Wametuambia kwamba wanafanya hivyo kwa sababu wanataka kuunga mkono jitihada za rais wetu za kutoa mikopo na kuongeza scholarship kwa wanafunzi. NBC Bank kadhalika na wenyewe wametoa kitita ambacho kinatoa ufadhili scholarship, sio mkopo, kwa wanafunzi wanaosoma kwenye VETA na kuwasaidia baada ya kusoma kuanzisha biashara ambazo zitawasaidia kujikimu katika maeneo hayo. Na kama tulivyotangaza katika bajeti yetu wakati ule, NMB Bank vile vile wametoa bilioni 200, lakini hizi ni mikopo kwa watu ambao wana miamala inayopitia kwenye benki kwa ajili ya kusaidia watu kwa ajili ya maswali ya elimu. Ningependa kutoa wito kwa wadau wengine mbalimbali wajitokeze kuunga mkono juhudi hizi nzuri za serikali, kumuunga mkono rais wetu kwa ajili ya kusaidia vijana wetu kujenga uwezo wao wa kujisomea na kujiendeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, japokuwa muda unaenda, ningependa nizungumze swala moja jingine tu muhimu ambalo lilizungumzwa na Mheshimiwa Conchesta Leonce Rwamlaza kuhusu kuangalia dropouts, school dropouts. Kwanza ningependa kutoa taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tunaimarisha sana takwimu za elimu sasa hivi. Kwa mara ya kwanza sasa hivi ile inaitwa BEST, Basic Education Statistics of Tanzania. Ile basic haitakuwa ni basic education tena, itakuwa basic statistics. Sasa hivi itakuwa inaanza elimu ya awali mpaka vyuo vikuu. Tuna kazi kubwa inafanyika sasa hivi kushirikiana na TAMISEMI, TCU, na Activate na taasisi nyingine zote, na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma shule binafsi ambazo zinatumia mitaala ya nje, sio mitaala ya ndani, na wenyewe tunawacapture. Kwanza tujue wanafunzi wetu wanasoma ni wangapi, wako wapi na umri wao ukoje. Lakini pamoja na hilo, tuna kazi kubwa ambayo tunafuatilia wanafunzi wote ambao waliacha shule kwa sababu mbalimbali. Sasa hivi timu yetu iko Geita leo kwenda kuangalia re-entry program kwa wale wanafunzi waliopata ujauzito wakaacha kusoma, lakini tunaangalia na boys ambao wame drop out shuleni.
Asante Profesa, mengine utaleta kwa maandishi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.